Bunge la Seneti limeahirisha kikao maalum leo asubuhi ili kuwapa nafasi maseneta kudurusu na kuelewa yaliyomo katika ripoti ya kamati ya sheria kuhusu mswada wa BBI. Tunaarifiwa kwamba spika wa bunge la seneti Kenneth Lusaka aliwaagiza maseneta kurejea katika ukumbi wa mjadala saa 8:30 ya leo ili mjadala wa BBI ung'oe nanga rasmi na kura kupigwa baadaye kisheria. Sharti mswada huo uungwe mkono na maseneta wasiopungua 34 kati ya 67. Kamati ya sheria katika ripoti iliyoungwa mkono na wengi ilisema mfumo wa ugavi wa maeneo bunge mapya 70 yanayopendekezwa na BBI ni ukiukaji wa sheria. Hata hivyo, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja aliandika taarifa tofauti na kusisitiza kubuni na kugawa maeneo bunge mapya au mabadiliko yoyote ya kikatiba ni haki ya Wakenya kupitia kura ya maamuzi. Na katika bunge la kitaifa, ripoti ya kamati ya sheria imewasilishwa na inasubiri kujadiliwa na wabunge. Wabunge 175 kati ya 349 wanahitajika kuunga mkono mswada wa marekebisho ya katiba.
Such an important bill.
And for me, I have just had the first look at the report now. You do not expect me, Mr. Speaker, to make meaningful contribution having looked at the report just now.
And we want to do the right thing. To read that document that Senator Omogeni was carrying, for me as a lawyer, we require probably 2-3 hours. I can expect my colleagues who are educated in other disciplines to take a little more.
Probably for a long time, we may be the only parliament that has the opportunity to debate an amendment of a constitution. First one. Yeah. So if it comes and we deal with it as if it was some cup of tea we were having, I think that would be very wrong.
Probably it would be important for you to tell us the position of the House of Parliament, whether this Parliament can have or participate in the lawmaking process or in such a serious issue like amending the Constitution without its involvement, without really considering what our issues are here, Mr. Speaker.
And therefore, following the request for time to read using Standing Order number 1, I hereby allow the request. The Senate therefore stands adjourned to 2:30 p.m. today.